Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Although we are good but we are full of stress. Najua watu wengi tuko na stress mingi sana sababu tunatafuta ambayo ni wetu tuliyependa sana Senior Dave. And guys, naona watu wengi pale kwa comment section wakiniambia please talk about Senior Dave, and I think I've talked about Senior Dave for several times. Na guys, what I would like to say is wakati Daniel alirushwa kwenye tundu la simba, Mungu hakuua simba, alinyamazisha, alizifunga midomo ndio sisiweze kumumaliza ama kumuangamiza. Sababu guys, wenye tunajua what comes in your mind when you see lions, what comes in your mind when you think about lion. Wakati lion itapatana na mnyama kwa kichaka, inakulanga, inararua, inamaliza. Hata ikikutana na binadamu imshike tu hivi itammaliza. Na sababu Mungu anatuambia Daniel wakati alirushwa kwenye shimo la simba hazikumfanya anything just because he was chosen. And because we believe that our Senior Dave is a chosen man of God, na tulisema hata kama Senior Dave wetu hakuwa anaweza kuomba, but the doings zenye amekuwa akifanya, wale watu ambao wamesaidia, wale watoto ambao wameokoa, that is the prayer. Hiyo ndio ile mambo Mungu atakumbuka atuokolee Senior Dave, sababu shetani ameomba ruhusa, lakini wakati ameenda kwa Mungu kuomba ruhusa, Mungu hakumwambia usipigane na yeye, aliambiwa pigana na yeye, lakini usiguze roho yake. So hata kama ni kumdhuru, it either wadhuru hii mwili yake, hawataweza kumuua. That is my belief. Na so many people I can see them, they are watu wengi pale, kuna watu wako na negative thought, kuna watu wengine wanafikiria vizuri, kuna watu wengine unaangalia unaona yes they love Senior Dave, kuna watu wengine wako pale na tuvita twenye hatueleweki, lakini nimesema shetani ameomba ruhusa. And I believe guys, your prayer, my prayer, naombia mtu mwingine, hata kama yangu haitasikika, yako haitakosa kusikika. Hata kama yako haitasikika, yangu haitakosa kusikika. Are you getting me guys? So wakati tunaombea Senior Dave sisi wote, hiyo maombi itafikia Mungu. Na hiyo maombi ikifikia Mungu, Mungu ndiye ataweza kutufichia Senior Dave. Sababu we said that we are in darkness. Tunaangalia tunaona workers wake wanajaribu. In fact, they are really trying. They are not sleeping. Mm? Mi jana nililala nikawaacha studio and I slept I think 12. Nikawaacha studio. So those people they are not sleeping. They are working really hard. Waweze kuona kama kuna namna, waone kama kuna namna ya kumuokoa Senior Dave. Hatuwezi furahia tukijua chenye na guys when I think tumeona watu wengi sana wakikidnapiwa na tumeona watu wengi sana wakikidnapiwa and we know what they used to go through. And guys, wakati I think wale watu ambao wanakuanga na hidden camera ile inatupeanga clue that tunaona yule mtu chenye kinaendelea venye anafanyiwa, so we pray knowing that tunaombea nini. But sasa hii ya Senior Dave it is in dark darkness, kwa giza totoro yenye hatuna mwanga, hatuna nini ama nini. So mwanga yetu itakuwa ni Mungu, tumulilie Mungu atufichie tu Senior Dave. And sijui kwa nini it is coming into my mind wale watu ambao walikuwa na Elvis. Guys, I think you can remember watu wenye walikuwa wamekidnap Elvis. Naona kama wale watu pia wanaweza kuwa wamehusika kwa kukidnap Senior Dave. I don't know why, but sijui sababu after Elvis kutoka kule alikuja na message yenye ilikuwa inasema they will come back kwa ofisi ya Senior Dave. Mm? Although they were to come because of Wambo, but they might change their mind and see that wakichukua Wambo, Senior atafuatilia. Wakaona kwanza wachukue huyu mwenye ni mkubwa. Mm? So guys, hapa tunahitaji maombi, yani we need to pray. Mm?
Acha Mungu tu atuokolee Senior Dave, sababu najua ni watu wengi wako pale nje wanateseka, wanangoja kuokolewa na Senior Dave. So God, don't punish us on that way. Usitupunish na kuachilia Senior Dave. Do you know sometimes when I come to talk about Senior Dave, guys, I'm lacking words. Sababu I know Senior Dave doesn't sleep akisaidia. So what I know is that Mungu atamuokoa, Mungu atampigania, wafanyikazi wake Mungu azidi kuwapea nguvu. Most Wambo, hata ukisoma comment section za watu, just jipe nguvu, usione hiyo yote. Jipe nguvu ndio uweze kuhusika na hawa watu ama kukua pamoja na hii kundi muweze kutafuta Senior Dave. Guys, there is a video that wameweza kufanya Wambo, Freddy na Chambe wakitafuta kwa Senior Dave. So that it is so us, inatuonyesha that hata Wambo hajui Senior Dave anaishi wapi. Hajui kabisa. So sababu jana nilisoma comment section kwa live, watu wengi wanamwambia we toka, we enda, we nini. So this video shows us that Wambo ako kazi. Na mkumbuke kuna voice. Na after that ile voice Ngũkũ wa Ngũlĩ alikuja na akasema ni alikuwa anatumia hiyo voice, sababu alikuwa anataka kutenganisha hii familia kabisa. So as we judge and as we talk the way we are talking, let us still remember what has been going on and what is going on now. Wakati unaandika comment pale, unajirudia kidogo, unakumbuka kidogo. Na kama hukuweza kuona hiyo video wakati Senior Dave alikuwa amefungiwa na gari na Ngũkũ wa Ngũlĩ akaweza kutokelezea, go there ndio ujue ni nini kinaendelea. And here we should mostly focus on praying for Senior Dave, sababu maombi yetu ndio ita make Senior Dave apatikane. Maombi yetu ndio itasaidia Senior Dave akuwe ako mahali safe. Ati hata kama wale watu watakuwa wanafikiria kumdhuru, ombi lako likifika pale watajikuta hakuna kitu chenye wanafanya. And I believe that mahali yako, hata kama wamemuweka kwa maji, hata kama wamemuweka kwa hiyo msitu, Mama Kafue alikaa kwa msitu siku 3 na hakuna mnyama ilimguza. That is God that we want. So hata kama wamemuweka wapi, let the presence of God be with Senior Dave. Let the presence of God be with Senior Dave. Kama venye Mungu aliweza kuokoa Shadrach, Meshach and Abednego wakati walikuwa kwa moto, hawakuchomeka, na si ati ile moto haikuwa moto ya kawaida, hata ilikuwa moto kubwa kuliko yenye tunaonanga. But God rescued them. God rescued Daniel. Shetani alimuombea Ayubu ruhusa, lakini hakuweza, just because there was God in those people. So we still believe that there is God to rescue our Senior Dave. There is God to rescue our Senior Dave. There is God to protect. There is God to make a way. Sababu tumekosa njia. Guys, we are lacking the way to follow. That why unaona wanashika hapa wanaenda pale. That why we are lacking the way. Ndio tukijua njia, Mungu wetu hatajua njia. If we know the way, Mungu wetu hataonekana. So yote inafanyika ndio tuweze kujua there is God. So God is coming to make a way for people to know, or for the workers to know, for those who are following Senior Dave through steps rather than us we are following through phones, wale waweze kuonyeshwa njia, waweze kuona njia. So we need God to intervene so that he will make a way. Without God, we will not know that kuna Mungu. So guys, let's continue praying. Usichoke, usichoke kuomba, usichoke hata kidogo, na tuache matusi kwa comment section so that even God will make a way tuweze kuona. I just need that a very thin way. Kale kajia tu kembamba kana kuanga kwa kichaka kenye tunapitianga tu hivi, ako tu ndiko kale kanjia tunataka, ako tu kale tu kandogo tu kenye unaingianga ukuwa umeinama hivyo, ako tu ndiko kale kanjia tunataka. Na ako kajia kakipatikana tutapata Senior Dave. Hatutaki kujua Mungu atatengeneza haka kajia anji, lakini Mungu tunataka njia.
Hatutaki kujua how will it happen, but God, we need Senior Dave. Make a way for Senior Dave, mprotect mali yako, mpiganie kwa wale maadui, sababu maadui ni wengi, wenye wako na roho mbaya ni wengi. What we can pray that God make a way for us. That is my prayer, guys. That is my prayer. And I know Senior Dave will come out safe, hata kama atakuwa ameumizwa, hata kama watakuwa wameguza mwili yake, but still Senior Dave atatokelezea akiwa hai na akiwa mzima. That is the only prayer naweza simamisha mbele za Mungu na niambie Mungu, we need you, God. This is the time we need you to fight for our Senior Dave, to make a way tuweze kujua mahali yako, guys. And so guys, nawapenda sana, sitasahau hapo. Hata kama tuko kwa kilio, tuko na shinda, bado nitawaambia nawapenda. Mimi hata mnikomentia aje, although I'm so happy sababu wenye wana comment vibaya itaone maybe mtu mmoja ama wawili. The other people wenye wanaweza kusikiza recording zangu from the beginning to the end wanajua chenye nasema. And so I'm so happy for you guys, you are my family, nawapenda sana na walobotov zaidi, and we continue the same spirit. We continue praying for Senior Dave, not even for Senior Dave, pray for, ukiona hata kama ni mtu amekukomentia kitu mzuri, ambia Mungu kitu kuhusu huyo mtu. That is the way we will live now because shetani ameomba ruhusa. Mm? Shetani ameshaomba ruhusa, lakini tunajua kuwa Mungu wetu hawezi tuachilia. At the same God hataachilia Senior Dave. Guys, nimesema tena nawapenda sana tena zaidi. Let me end this video there. We continue praying, guys, and we know that God is going to do something. We believe that by the end of this week, not even this week, yeah, it's like the week is ending. By the end of this week, we will be having Senior Dave. That is our prayer, sababu tunajua anateseka, guys, na hafai kuteseka, amesaidia wengi, na hata wewe uko hapo ukienda kwa Senior Dave bado atakusaidia. So we continue praying for him, guys. Yeah. Thank you so much, nawapenda sana. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for viewing. Thank you so much for sharing. Nawapenda sana, guys. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.